Mstari wa 4. Neno linasema hivi, anasema mwendee yeye jiwe lililo hai. Kwa wale mnaopendaka kuandika, andika tu kichwa cha habari, mwendee yeye jiwe lililo hai. Mwendee yeye jiwe lililo hai. Anasema mwendee yeye jiwe lililo hai. Bwana asifiwe. Mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Kwa nini tunaambiwa tumwendee yeye jiwe lililo hai? Nini maana ya jiwe lililo hai? Na kwa nini tumwendee huyu ambaye jiwe lililo hai? Ni kwa sababu Mungu, yani ndilo lililopendezwa mbele za Mungu. Na hili jiwe ambalo liko hai, ukilifuata na wewe pia utakuwa hai, kwa sababu lenyewe liko hai. Na kama liko hai, na wewe lazima uwe hai. Lakini hili jiwe lililo hai na linaonekana ni lenye heshima mbele za Mungu, lakini hili jiwe lililo hai ni jiwe ambalo limekataliwa na wanadamu. Ni jiwe ambalo limekataliwa na wanadamu. Kwa nini limekataliwa na wanadamu? Ni kwa sababu ya utofauti. Utofauti wa hili jiwe na wanadamu ni kule ule uungu. Mungu wetu ametuweka wanadamu au amefanya kitu, ni mfano anaotolea kama jiwe. Tunaweza tukasema kuna mawe yaliyo na thamani kubwa, mfano wa madini, alafu kuna mawe ambayo hayana thamani kubwa. Lakini Mungu anapoongelea jiwe lililo hai ni mfano wa dini, dini ambalo linatamaniwa na wanadamu, au jiwe ambalo kwamba nikilipata naweza nikauza kwa hela nyingi sana, kwa sababu mawe mengine haya huwezi kauza kwa thamani kubwa. Lakini kwa nini Mungu ametumia jiwe? Kwamba jiwe ni Yesu mwenyewe. Alichukulia kama mfano, lakini jiwe lenyewe ni Yesu mwenyewe. Amina. Jiwe ni Yesu mwenyewe. Sasa anasema tumwendee yeye jiwe lililo hai, ambapo huku kwenye jiwe lililo hai tukimwendea huyu Yesu ambaye ni jiwe lililo hai, hata sisi pia tutakuwa hai. Hatutakuwa kama mawe mengine ambayo hayana thamani mbele za Mungu. Unaweza ukasema mawe mengine ni mfano wa mawe ambayo sio madini, ni mawe ambayo yanatupwa tu yasiyokuwa na thamani mbele za Mungu. Lakini mimi kama jiwe dogodogo lisilokuwa na kiwango chochote, ni jiwe tu ambalo halitazami wala hata na mwanadamu, wala Mungu mwenyewe akiliangalia analiona halina thamani yoyote. Sasa anarudi kwangu mimi ambaye ni jiwe sina thamani, ananiambia ya kwamba nimwendee jiwe Mungu ni muumbaji. Mungu ni muumbaji. Kuna wakati niliwahi kaa nikawa na tafakari. Katika ile tafakari, huwa nilikuwa na tafakari sana mambo ya Mungu ya ndani, kwamba huyu Mungu ni Mungu wa namna gani, na huyu Mungu ni Mungu alitolewa wapi mpaka akawa Mungu. Kuna mahali nilifika nikakumbana na utisho, yaani nilikumbana na hali ambayo akili zangu zilishindwa. Lakini nilipokuja kusoma neno ambalo anasema tumejengwa juu ya msingi ulio imara ambao ni Yesu, nikawa najiuliza kwamba ina maana kwamba Yesu ni jiwe. Lakini tafasiri ambayo nilikuja kuipata ndani ya moyo wangu kwamba Yesu ni jiwe kubwa. Lile jiwe kubwa, yaani tuseme ni dini, ni dini lenye thamani kubwa ambalo duniani halipo wala mbinguni halipo isipokuwa ni Yesu mwenyewe kama alivyo. Na ndio maana ni mwanga, anaitwa mwangaza. Yaani Yesu akikutokea alivyo, huwezi ukamtazama kwa sababu ni jiwe linalowaka sana kwa nguvu zake ambazo mwanadamu huna uwezo wa kufanyaje, wa kumwangalia. Kwa hiyo na sisi ni mawe yaliyo ambayo ni mawe yaliyo madogo madogo. Unaweza ukasema ni mawe yaliyo kama dhaifu, lakini anaposema tumwendee jiwe lililo hai, maana yake tuende tukauvae ule uhai. Yaani tuseme hivi, wewe ni jiwe ambayo ni giza, alafu unaingia kwenye mwanga wa nuru wa Yesu. Unapokaa mahali pale penye mwanga wa nuru ya Yesu, maana yake na wewe unakuwa hai. Nikichukua maji ya Yesu nikayanywa, tayari ni hai. Kwa hiyo anasema tumwendee. Sasa katika kumwendea huyu Yesu, tunamwendea kwa namna mbalimbali, kwa kadiri ya maisha ulio nayo, kwa kadiri ya kiroho ulicho nacho, kwa kadiri ya ufahamu ulio nao, kwa sababu pasipo huyu jiwe kuu haiwezekani. Hata kama ningeitwa jiwe, lakini kama sitakuwa na hili jiwe lililo hai ambalo tayari Mungu alishaliweka, akaliheshimisha, akaliinua juu, bado sisi tunakuwa na upungufu. Na hili jiwe limekataliwa kwa sababu ya utukufu ambao ulio nao. Wanadamu hawawezi kuona utukufu wa Mungu kama hawajapita au hawajafunuliwa na huyu Yesu jinsi alivyo, au huyu Mungu kumfunulia uwezo wa Yesu alio nao. Lakini Bwana anasema tumwendee katika shida yako, katika maisha yako, katika chochote unachokuwa unakihitaji, umwendee Yesu, umfuate Yesu. Yeye ni jiwe lililo hai. Ukienda kwake kwa imani kwamba mimi ni jiwe dogo dogo, ni jiwe lililo dhaifu, nina ugonjwa huu na huu ambao unanitesa, lakini sasa nachukua imani ya kumwendea huyu jiwe lililo hai, ule uhai utoke kwa Yesu uje kwangu, ili na mimi niitwe jiwe lililo hai. Lakini hata kama nitakuwa ni jiwe lililo hai, sitafanana na Yesu. Ina maana Yesu ukuu wake ni mkuu, mimi nitanyonya kidogo, ambapo na mimi nitakuwa hai. Naeleweka? Tumwendee yeye alivyo, ambaye ni jiwe lililo hai, ambalo hili jiwe limekataliwa na wanadamu. Unaweza ukawa umeokoka katika maisha yako unayoyaishi hapa duniani. Kuna watu wanakuwa wanakupinga kwenye maisha yako kwamba wewe hujaokoka eti kwa sababu ya hiki, na watu wanapenda sana kunyosha vidole kwa wenzao kwa sababu yamkini ya mapito wanayoyapitia, yamkini ya maisha aliyo nayo, yamkini ya upungufu alio nao, yamkini ya udhaifu alio nao, kwamba wewe ungekuwa umeokoka basi Utasimama. Usiangalie kwamba labda dunia inasema nini au wanadamu wanasema nini. Sasa angalia pamoja Yesu na kuitwa jiwe lililo hai, lakini kwa mahali fulani anasema ni jiwe lililokataliwa na wanadamu. Kwa nini linakataliwa jiwe lililo hai wakati hili ndio lililobeba uzima, wakati hili ndio lililobeba ufahamu, wakati hili ndio lililotuumba, wakati hili ndio lililotufia? Kwa nini limekataliwa na wanadamu? Kwa nini limekataliwa? Kwa nini limekataliwa hili jiwe? Limekataliwaje wakati ni jiwe ni kitu kizuri, ni mwanga unaoangaza, lililojaa neema? Ni kwa sababu ya mimi jiwe niliyo kipofu, ni kwa sababu ya mimi jiwe ambaye ni dhaifu, ni kwa sababu ya kutokuelewa jinsi hili jiwe ni la namna gani. Sasa kwa sababu lenyewe linatoka huko lilikotoka, linanijia ya kwamba mimi ni jiwe lililo hai. Sasa mimi kwa sababu ni kipofu na ni maskini na mpungufu, sielewi hata nikijitambulisha, basi nabaki nakataa kwamba hakuna, lakini lenyewe linajitangaza, mimi ni jiwe lililo hai. Ukinipata mimi utapewa kila kitu, utakuwa na macho, utatembea, utakuwa hai, nuru yako itaangaza. Lakini sisi tunaalikwa tuliendee hili jiwe. Kwa hiyo tunapolifuata hili jiwe tutakuwa hai, hata kama huku mawe mengine atatusonga, hata kama huku mawe mengine atatusomea, hata kama huku mawe mengine atasema tumepotea njia, hata kama haya mawe mengine atasema hamwendi mbinguni, hata kama haya mawe mengine yatasema kwa sababu huna pesa hautaingia mbinguni, hata kama haya mawe mengine atasema kwa sababu hujawahi zaa mtoto hautaingia mbinguni, kwa sababu haya mengine atasema kwa sababu ni kiwete wa mwili hautaingia mbinguni. Lakini jiwe lenyewe limejitangaza ya kwamba tumwendee lililo jiwe lililo hai, ili na sisi tupate kuwa hai. Haleluya! Pokea Bwana Yesu anatupenda. Usiangalie hayo, sema agano langu na yeye aliye hai ananijua. Mlikubaliana wapi alikokukuta wewe? Alikukuta kwenye jalala gani? Hili jiwe lililo hai ndio linalokujua wewe, sio mwanadamu aliyetoka pembeni akasema wewe uingii mbinguni eti kwa sababu hauna kiatu wewe. Mwambie ninalo jiwe ambalo lilinikuta mimi jalalani, nikilia pale sina msaada, nikatoka nilikotoka mbinguni, nikakaja na upendo wake, nikanitoa kwenye majalala. Leo ninaongea kwa sababu limeniokoa na uhai wangu umefichwa ndani yake. Usikubali shetani akuchezee. Usikubali shetani akurudishe nyuma. Mwambie shetani, beba vyako nenda, lakini Yesu sitamwacha kamwe, kwa sababu ni jiwe lililo hai. Kuishi kwangu ni kwa sababu ya Yesu, kuongea kwangu ni kwa sababu ya Yesu, maisha yangu ni kwa sababu ya Yesu. Asingekuwa Yesu, yamkini ningekuwa nilikufa. Mwambie shetani, funga virago vyako nenda, sitamwacha Yesu. Najua misongo imekuwa ni mingi, najua kwa kadri tunapozidi kuingia kuukaribia ule mji, ndipo maadui wanainuka, ndipo njia inazidi kuwa nyembamba. Nimejisikia vibaya wakati mtoto anashuhudia. Wiki hii nimepata taarifa mbaya, nikaanza kukumbushwa ulikotoka, kwamba wewe ulikuwa unakula hivi, ulikuwa unalala hivi, ulikuwa unavaa hivi. Ndugu yangu, usije ukamnyoshia kidole mtu usiyemjua, usije ukamnyoshia kidole mtu usiyemjua. Unaweza ukapoteza mwelekeo mkubwa, kwa sababu aliyeteuliwa na Mungu muulize, walikutana wapi na alikuta akiwa wapi? Wewe kwa sababu ya hivyo ulivyo, yamkini kwa sababu na gari, yamkini kwa sababu na ndege, unamuona mtu wa Mungu anatembea anapiga kelele, ana kiatu, alafu unasema wewe ulikuwa unakula mpaka za majani tu. Ndugu yangu, ndugu yangu, bora ukanyamaza. Nimepita mahali pagumu mimi, siwezi kuongelea, Ila nikasema ipo siku Bwana atanifuta machozi kwa uvumilivu niliovumilia. Lakini neno la leo anasema tulifuate jiwe hili. Yesu ukimfuata, hata kama utapita mahali pagumu, hajawahi kumwacha mtu wake. Wewe ndio utakayemwacha Bwana, lakini Yesu hajawahi kumwacha mtu. Jifiche kwa hili jiwe, usisikilize hao wanaongea nini. Mwangalie Yesu msalabani, alitundikwa kwa ajili yako. Kule kupigwa kwa Yesu sio alipigwa eti kwa sababu amekosa kazi ya kufanya. Kule kuacha enzi yake mbinguni na utukufu mbinguni, sio kwamba aliacha eti kwa sababu hatashangae dunia. Dunia na vitu vyote ni mali yake, lakini ni kwa ajili ya roho ya mtu mmoja, ya mimi na wewe, kwamba ngoja nijitoe mimi mwana wa Mungu, niache enzi duniani, niache enzi mbinguni. Akaja duniani atutoe kwenye vifungo na magereza ya ajabu. Mungu aturehemu. Niko kwenye kukutia moyo, usije ukakubali. Naomba simama kiume. Safari tuliyo nayo inazidi kuwa nyembamba. Yaani safari niliyo ambayo tunaenda nayo, yaani inazidi kuwa, yaani mlango unazidi kubana. Kwa hiyo kama utageuka na kuanza kuangalia ya kwamba haya mawe ya kawaida haya yanasema nini kwenye maisha yangu, ndugu yangu, nachelewa. Utashangaa mlango umejifunga, alafu hautafunguliwa kamwe. Kwa hiyo kinachohitajika, simama kiume. Ukiona huku mawe tayari ameanza kukufutafuta nyuma, kwamba wewe kwa sababu ya hivi, basi hapo inuka, beba msalaba wa maombi mazito, mwambie Bwana, nishike mkono, tayari michongoma na misumari imeshainuka. Bwana nisaidie, usije ukachelewa mlango ukajifunga. Yesu anasema ni jiwe lililo hai, mkimbilie Yesu, mweleze Yesu, mwambie Yesu atakusaidia. Mwambie Bwana nishike, usiniache katika safari ya kwenda mbinguni. Njia ni nyembamba nayo imesonga, na wanaopita wamekuwa ni wachache. Tusimame kiume, tusimame kiume. Kama jiwe lililo hai lilikataliwa na wanadamu, au wanadamu ni akina nani? Hao wanadamu ni akina nani? Ndio haya ambayo wanasema na wewe. Wewe wanakuambia wewe hauwezi kwenda mbinguni kwa sababu hujafanya hivi. Hauwezi kwenda mbinguni kwa sababu hujafanya hivi. Wao wanashindwa kutengeneza maisha yao, wanakaa wanakuchunguza chunguza. Sasa wanapokuchunguza, maana yake huwezi jua. Bwana asifiwe. Hawa watu wamewekwa ili wewe, yani wakuchokoze chokoze, ili wewe upate kupiga hatua ya kusonga mbele, kwa sababu kama hivi vitu vidogo au michongoma haitakuwepo mbele yako, utalala, utalala, utalegea, utaona kama ni kawaida. Lakini ni heri kama utakuwa unajaribiwa kwa ajili ya Bwana, usijaribiwe kwa ajili ya dhambi, jaribiwa kwa ajili ya hili jiwe lililo hai, kwamba wewe hauendi mbinguni kwa sababu ya Yesu. Mwambie Yesu alikufa kwa ajili yangu, hakutoka huko mbinguni akaja kutafuta pesa huko. Fedha na dhahabu ni mali yake. Hata sasa akiamua kufungua mlango, anaufungua, anakupa wewe, ili akufurahishe wewe, ujue ya kwamba mimi niko pamoja na wewe. Anaweza kutenda mambo makubwa usiyoyajua wewe, lakini tumaini lako na mwenendo wako unyoke mbele za Bwana. Mwambie Yesu, wewe ni jiwe lililo hai, naomba unifanye niwe hai siku zote. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu pamoja na yote, vita vitasimama. Maana Bwana alishinda, tupate kushinda, tutashinda. Angekuwa shetani ana nguvu, angetuweza tangu tulipookoka siku ile, siku ya kwanza tuliagana pale, lakini kwa sababu mara nyingi napendaka kusema kama sisi ni kiumbe ambacho hakina akili, lakini pamoja na hayo mimi sitarudi nyuma, nitasonga mbele. Na wewe mwenzangu uliye jiwe ambaye ni jiwe dogodogo la Yesu Kristo, mshike. Aliyekuokoa ni Yesu, hajakuokoa mwanadamu. Pamoja na yote tunayoyapitia, sisi tusiangalie tunayoyapitia, bali tumwangalie yeye aliyetufia msalabani, alitundikwa kwa ajili yetu. Tutashinda maadamu alishinda, tupate kushinda na sisi tutashinda. Amen.
Shukuru Bwana. Nilikuwa nikifikiria kwamba kuna mahali sana anasema tutafuta machozi. Hayo machozi sio tu kwamba machozi tu ulikuwa unacheza cheza tu, hapana. Kuna mambo yaliyokufanya ukapitia mpaka ukafutwa machozi. Ufutwi ili mradi umefutwa tu. Umepita mahali pagumu. Umepita mahali pagumu kwa ajili ya imani hii ya Yesu. Hasa utakapomuona sasa, ukamuona huyu hapa, huyu tayari huzuni ambayo yani kuna hali utakayokutanana nayo ambayo itakuwa ni ya furaha, na ile furaha ikabadilisha ikasababisha machozi yakakutoka. Ndipo mwanaume anachukua kitambaa anaanza kukufuta machozi. Sio tu hivi tunakucheza cheza tu, anasitaka mtu. Kuna kufutwa machozi ya tofauti. Hayo machozi yanaitwa ni machozi ya ushindi. Mtu umepigwa, mtu umesarauliwa, mtu unapigwa teke kule na kule, utafikiri bisi ziko kwenye kile kikaangio kile, asitulii, zinarushwa rushwa tu. Ni kwa sababu ya huo ujiwe wako ulio nao, kwa sababu shetani anakuona nuru yako inaangaza. Sasa anapohangaika katika mahangaiko haya yote, lengo lake anataka kurudisha nyuma, urudi nyuma ili uende ukaugue pamoja na yeye. Lakini mwambie shetani, beba vitu vyako, nenda zako, mimi nasonga mbele, sitamwacha Yesu. Na usije ukamwacha Yesu kwa sababu ya dunia, usimwache Yesu kwa sababu ya mapito, usimwache Yesu kwa sababu ya ndoa, usimwache Yesu kwa sababu ya kazi, usimwache Yesu kwa sababu ya umaskini, usimwache Yesu kwa sababu ya njaa, usimwache Yesu. Neno la Yesu ni mkate, tena ni chakula cha uzima. Ukilipokea hilo, hata kama una chakula nyumbani, basi yatosha, yatosha. Anasema msikitendee kazi chakula kinachoharibika, litendeni kazi neno hili ambalo linadumu hata uzima wa milele. Ule usile, neno la Mungu liko ndani. Una matumaini kwamba Yesu hata akirudi leo na uwezo wa kuondoka, kwa sababu yu hai. Amen. Mstari wa 5 asema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Umeona? Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejenga muwe nyumba ya Roho, mmejenga muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa nini wewe unataka? Kwa nini au mimi niseme, kwa nini mimi nataka nikubaliwe na watu? Wakati hapa nimeambiwa kwamba mimi nami ni jiwe dogo dogo, au ninyi nanyi ni mawe yaliyo madogo madogo. Kwa hiyo kama hili jiwe kubwa ambalo ni kubwa ambalo Mungu mwenyewe ameliinua juu, ndio lililobeba heshima na utukufu, ndilo linaloangaza duniani pande zote, ni lenyewe, lenyewe linakataliwa. Sasa je, mimi ni ambaye ni kijiwe kidogo kidogo itakuwaje? Lazima na mimi nikataliwe. Lakini katika kukataliwa huko, ndugu yangu, kuna maumivu yake. Lakini pamoja na maumivu yake, nipe moyo. Kumbuka Yesu alikataliwa, ambaye ni jiwe kuu, alikataliwa na mimi nitakataliwa. Kwa hiyo usione kwenye maisha yako mambo mengi yanakuwa yanakusonga, au ndugu wanakukataa, au marafiki wanakucheka, au hawa wanaongea hivi, au dunia inaongea hivi, au kule wananena hivi. Ujijue kwamba wewe ni jiwe lililo hai. Kama ukijua ni jiwe ambalo limekufa, wewe usingesema, sijui. Kwa nini haya ambayo mengine hayasemi? Haya ambayo hayaitwi hai, kwa nini hayasemi? Kwa nini ninasema jiwe lililo hai tu? Wewe ni jiwe lililo hai, maana yake wewe umeunganishwa na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo katika mapito yako usiogope, bali songa mbele. Piga vita vizuri vya imani, ukampokee Bwana wako ambaye kwamba niliteswa na mimi niliteswa kama Yesu alivyoteswa kwa ajili yako, na wewe uliyapitia ukayavumilia mateso ya kila aina kwa ajili yake, akakufute machozi. Uhai wa Yesu, uhai wa hili jiwe upite kila pande. Uhai wa hili jiwe upite rohoni mwako. Uhai wa hili jiwe upite kwenye afya yako. Uhai wa hili Upite kwenye familia zetu, uhai wa hili jiwe upite kila maeneo. Tuvae, tujivike uhai, tuwe na uhai kama Yesu alivyo hai. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Mungu awabariki. Nampenda kwa sababu napita mahali pagumu, nateswa, nanyanyasika, wanatafuta kuniua, lakini kufa sisi. Ndio maana nasema shetani kama fisi. Hivi wewe tu tangu nilipookoka sijui na miaka karibu 10 sijui na ngapi, wewe unanifukuziaga tu, kwani unichoki? Wewe kubali tu kwamba huyu nimeshamshindwa, lakini kwa sababu wewe ni kama fisi, basi utanifuatilia mpaka kwenye siku ile nitakapoingia kaburini au kurudi kwa Yesu. Lakini kusema, nasema mbele ya madhabahu hii, hata kama zitatumwa kombora za namna gani, Yesu siji kumwacha milele. Shetani ananisikia. Yaani hapa natangaza vita kati yangu mimi na shetani. Pamoja tumepigana, lakini kwa sababu bado anaendelea kunifuatilia, namtangazia shetani pamoja na mawakala wake na majeshi wake anaowatumia kurusha mishale juu yangu, mimi sitamwacha Yesu kamwe. Ningekuwa simfahamu ningesema sawa, lakini kwa sababu najua Yesu yupoje, na ndiye aliyeniokoa akanitoa kwenye mauti, na mpaka leo ninanena kwa sababu ya Yesu. Sasa sitamwacha kamwe. Fanya atakapofanya haniwezi. Sitarudi nyuma kwa ajili ya kitu chochote. Hata kama nikae hivi hivi nilivyo, nitakula hata udongo huu kwa sababu ni mali ya Mungu wangu. Shetani hakumpa kitu chochote, na wala sinibabaishe. Hana kitu chochote. Fedha na dhahabu ni za baba yangu ambaye ni Mungu wangu. Niseme nini? Haya, tutake sifa kwa shetani. Analeta nini duniani zaidi ya uongo na kutudanganya na kututia tamaa, tutamani vitu ambavyo sio vya kwake, labda naye yule mwizi. Shetani mwizi, shetani mwizi. Mkae mkifahamu shetani ni mwizi na mlaghai na ni muongo na ni baba la waongo. Mbinguni ni ya kwetu, tunakwenda kwa sababu yeye aliye jiwe lililo hai yu ndani yetu, tutakwenda pamoja na vita, tupigwe vita, lakini mbingu ni ya kwetu. Asikudanganye mtu akakwambia wewe huwezi kwenda mbinguni eti kwa sababu ndugu, mwambie shetani nenda zako. Ndio niliyeingia, ndio mimi hapa. Niliuona ule mwili siku ile, niko hapa duniani, lakini nikakuta kuna vazi jeupe kubwa liko pale limekaa, kumbe nikajijua, kumbe ndio mimi niko huku, nilikuwa sijui. Kwa kadri mnavyozidi kuwa kujinyenyekeza na kukaa katika maisha yale ya utakatifu, lile vazi lile ndio linazidi kung'aa, maanake lile vazi ndio wewe mwenyewe. Ndio wewe. Kwa hiyo ulinde vazi lako, maanake unapokuwa unajilinda hapa duniani, maanake unajilinda kule, ule mwili wa kule. Nini uongo mwenzenu? Mchungaji anawashuhudiaga, muamini jamani. Msimsikilize huyu shetani muongo. Hili halina kitu chochote, limeshafungwa liko kule. Kama lingekuwa lina uwezo, kwa nini lisingetoka lije basi lenyewe? Kwa nini anawaingia wanadamu wengine ambao sio mali yake? Lazima tumsalimishe. Shetani hana kitu. Anatukamatia kwenye uchumi kwamba labda yamkini tuwe bize kwenye kutafuta pesa. Ili kule tuchelewe mlango fanyaje kujifunga. Kwa sababu nikiwa huku nahangaika. Leo tutakula nini? Leo tutavaa nini? Leo watoto ada itakuwaje? Tayari kule mlango ndio unafunga. Lakini fanya hivyo, uwe mjanja kama nyoka. Unafanya huku huku na unachungulia chungulia mlango umekaa vile vile au unasogea. Ukiona kama kuna kwa unainuka tena. Bwana nisaidie, Bwana nipe nguvu, Bwana nisamehe, Bwana nisaidie. Hivyo hivyo ndio safari hiyo. Usilewe upande mmoja, shetani anatudanganya. Mimi naamini mbinguni tunakwenda. Wewe usiyetaka kwenda mbinguni, endelea kumsikiliza shetani. Na nitakwambia, atakwambia ulikuwa unanitumikia mimi. Na wewe hutakuwa na kitu cha kusema, kwa sababu ni kweli inajionyesha pale pale. Lakini kama nasema ninatumia mali za baba yangu, fedha na dhahabu ni mali ya baba yangu, ninavitumia, lakini jicho lingine liko kwa naangalia Sivyo nikajifunga, nachukua cha baba yako nakuja huku, naendelea kukitumia, lakini safari inaendelea. Nimesema muda si kitambo tutakwenda kumuona Yesu wetu ambaye tunavumilia katika mateso, tunapigwa Arusha mishale, wanafanya wanaoyafanya, lakini bado Yesu ni Bwana. Dunia itatukataa, lakini tutasema Yesu ni Bwana. Wanadamu watasema ninyi mko hivi masikini, tutasema Yesu ni Bwana, kwa sababu vitu vyote vya duniani tutaviacha, tunaenda kumiliki tusivyovijua huko, vimewekwa tayari kwa ajili yetu, na tutafika kwa imani. Haleluya! Sikiliza shetani, mwendee yeye jiwe lililo hai, uwe hai kwa ajili ya Bwana. Nampenda Yesu, alinitoa kabla ya usichana wangu, aliniokoa kabla sijatesa na dunia. Yamkini aliona huyu nikisema nisubiri mpaka awe sijui namna gani, yamkini shetani atamuwahi, lakini Mungu wangu akaniwahi kabla ya yote, akanitoa. Ndiye hata vile wanavyotongozwaga wengine wanapewa chips, mwenzenu sijapewa, sijazila hizo, sijaziona, bali ilikuwa amri moja, njoo njoo, nenda nenda, hakuna cha bembeleza wala nini, sijaziona hizo. Aliniambia chukua funguo hii. So najiuliza chukua funguo niende nayo wapi? Nikabaki na nichukue funguo niende wapi? Chukua funguo. Haya. Naenda. Kwa sababu Bwana alishaniambia kwamba huyu ni mtumishi wangu, nataka iwe moja mbili tatu, na Bwana akatimiza vile vile. Kwa hiyo leo hata kama mawimbi shetani atatoka alikotoka akaja akaparamia kichwa changu, narudi kwa yeye aliyenipa. Ehe, niambie imekuwaje huku? Naenda kwa Bwana, si mwanadamu, nenda kwake yeye aliyekuunganisha pale. Alisema nataka nimuokoe iwe moja mbili tatu. Nikasema sawa. Nikaenda chukua funguo. Nikaondoka. Lakini ni mpango wa Mungu. Ndio maana leo unatuona. Sijawahi ng'aa sabato huku na huku. Bwana alishanipa mzigo wangu huu. Sasa nikasema huu mzigo nitauvumilia mpaka mwisho, ili kwamba siku nitakapoondoka duniani nikaseme, Bwana, mzigo ule ulionipa mimi niliuvumilia, huu hapa huu nimeufikisha. Kwa lugha nyingine, mtumishi huyu ni kondoo wangu, kondoo ile ndio hii hapa. Kwa hiyo ni kumlinda kwa maombi, ni kumlinda kwa kumtenga na kumsaidia hivyo hivyo. Usiseme kwa sababu yeye ni mchungaji huko kule, shetani anataka haogopi cheo. Wewe shuka chini ili Mungu afanyeje? Amshike. Kwa kadri wewe unapokuwa unashuka na kuendelea kumwombea, basi Mungu ndio anafanyaje? Anamkamata sawa sawa. Usiseme kwamba kwa sababu ana viwete wanatembea sijui nini na nini, alafu kasema ngoja nimwache. Shetani haogopi cheo, haogopi cheo shetani. Unaweza kukuta kitu lilikuwa kule, baadaye limeshuka chini. Unajiuliza kwa nini wewe mwanamke ndio umekuwa sababu ukasababisha mume wako akaanguka chini. Lakini kama kila siku nakula unamwambia Bwana, kichwa changu kile, Bwana ulinipa wewe mwenyewe, Bwana ulisema hivi na hivi. Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukuacha. Kwa hiyo tuliendee jiwe lililo hai. Ninakutia moyo kwa sababu najua unapita, hata kama usemi, hata kama ushuhudii, hata kwa vyovyote unavyojua, mimi najua unapita pamoja na mimi, lakini nasema jipe moyo, usimwangalie shetani na uongo wake, bali songa mbele. Muda si mrefu utakwenda kufuta machozi. Yesu anarudi kukuchukua. Kaza mwendo, kaza mwendo, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Wangapi wana uhakika Yesu anarudi? Hakuna namna tena. Uwe na uhakika, sio upige kigelegele kwa sababu nimekuuliza. Yaani shuhudia ukweli, Yesu anarudi. Yesu anarudi. Kuna watu wamefunuliwa, ishara zote zimeonekana. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa, yaani ni kumpiga shetani, kaa pembeni, niache mimi nifanyaje? Nisonge mbele. Oh, hamna hela. Oh, hamna ugali. Ugali ni nini? Tutaviacha hapa. Tutaviacha hapa.
Tuseme kipindi kile cha Nuhu kile ambapo kulikuwa kwa kuna maji kiasi cha mvua. Je, wale watu waliondoka na maji? Waliondoka na maji? Walilima, walioa, waliolewa, walifanya vyote vilivyofanyika, lakini vilikwenda na maji. Ndivyo itakavyokuwa sasa. Hata sema kwamba sirudi kwa sababu wewe umelima eka 100. Hiyo eka 100 kitakuwa ni chakula cha udongo. Hey. Sirudi kwa sababu na magari 20 au na magorofa 30. Hayo magorofa ni mali ya Bwana. Lakini haya yatapotelea hapa. Ni heri ukajenga magorofa yawe mbinguni, huku ambako hatutakufa. Huko tukishaingia tumeingia. Ila pambania uzima wa milele. Pambania huu uzima. Shetani amesimama kiume. Yaani shetani, yaani sasa hivi kama sasa hivi, yaani hakwepeki. Lakini mpenyo ni moto wa Yesu. Moto wa Yesu, rusha cheche za moto, safari iendelee. Hawezi kushinda kwa sababu alishashinda, tupate kushinda. Mimi namshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa kuniokoa. Huwa anasema asingekuwa Yesu mimi ningekuwa nishakufa. Kwa sababu wakati neema ya Mungu inakaribia ya wokovu, na mimi sijui wokovu ni nini. Nilianza kuona mauti. Nilianza kuiona mauti kabla mimi ndio ningekufa, hata watoto wangu ningekuwa sina. Lakini kwa sababu anasema anawajua walio wake, alituchagua hata kabla hatujazaliwa. Kwa hiyo hiki kikuku kitakuwa kinakua, huku kinadonyolewa, huku kinashambuliwa na mambo mbalimbali, ila kufa hakifi mpaka lile kusudi la Mungu ambalo alimwekea yule mtu litakapotimia. Kwa hiyo likatimia, nikaokolewa kama mnavyoniona. Kwa hiyo ndivyo ulivyo na wewe. Wokovu ni mmoja, hakuna wokovu mbili, kwamba huyu hapa huyu ana wokovu wa kijani, huyu hapa huyu ana wokovu wa buluu. Wokovu ni mmoja, alituokoa ni mmoja, aliyemwaga damu ni mmoja, tumekunywa roho mmoja, tumekunywa damu ya Yesu mmoja. Kwa hiyo lazima ujue, na ndio maana anasema atakapodhihirishwa tutafanana naye. Kweli kufanana naye kupo, ila hatutafanana naye tukiwa duniani, baada ya kuondoka duniani. Kwa hiyo piga vita vya imani ukamuone Bwana. Bwana asifiwe. Naomba tutoke hapo tuingie kitabu cha Warumi. Tuangalie kitabu cha Warumi 12. Warumi 12 na mstari, tutaanza na ule ule wa kwanza. Anasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Yaani maana yake kwamba hapa tunaambiwa hivyo ya kwamba tuitoe miili yetu, kwamba huyu Paulo ina maana anatuita sisi ndugu zake. Kwa nini anatuita sisi ndugu zake? Ni kwa sababu nasi pia ni mawe yaliyo madogo madogo. Paulo naye alikuwa ni jiwe lililo dogo dogo. Mimi na wewe ni jiwe. Yaani tuseme wale wote waliokombolewa na Yesu, ambao Yesu mwenyewe amewachagua ni fungu lake, wale watu yeye Mungu anawaita mawe madogo madogo. Kwa hiyo katika wanadamu hapa duniani sisi tunaitana ndugu. Amen. Sisi ni ndugu. Kwa hiyo anatusii ya kwamba sisi nasi tuitoe miili yetu ifanyike kuwa dhabihu yenye maana mbele za Mungu, yaani tujitoe sadaka kwa Mungu, tufanye mambo yale yanayompendeza Mungu, tufanye yale Mungu, tufanye yale ambayo anatuelekeza, ili kwamba ile itakuwa ni ibada yenye maana mbele za Mungu. Ibada sio hii tu tunaifanya. Ibada ni maagizo yale ambayo Mungu anakwambia fanya hivi. Kama hivi tumeambiwa Jumatatu tunahitaji tuanze kuingia vitani kwenye vita vya maombi. Hiyo ni ibada. Tutakapokubali na kuchukua ile neno na kulifanyia kazi, maana yake tunafanya ibada iliyo hai. Ile ni ibada au sio ibada? Je, unaweza ukamlaumu Mungu kwamba kwa nini tunaingia kwenye maombi? Kwa mtu anayemjua Yesu na anayejua maana ya maombi, kwake ni furaha, tena anaona anachelewa. Kwa hiyo anasema tujitoe miili yetu. Hii miili tuliyo nayo, tunayotembea nayo hii miili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Imebeba uungu ndani. Sasa ule uungu lazima tuutunze, lakini ule ule uungu una maelekezo ambayo tunapewa mimi na wewe kila siku, kwamba leo fanya hivi au sasa fanya hivi. Sasa yale tunapokuwa tunayafanyia kazi, manake tunafanya ibada mbele za Mungu. Tunaambiwa kwamba kipindi cha nyuma wa Adamu na mke wake walikuwa, au Adamu mwenyewe alikuwa anatembelewa na Mungu kila siku jioni. Pale sio kwamba alikuwa anamtembelea tu ni mradi amemtembelea, maana yake alikuwa anafanya ibada. Sasa kama anafanya ibada, kuna maagizo ambayo Mungu alikuwa anasema naye Adamu. Sasa mimi na wewe tumepewa kuanzia Jumanne tunafanya ibada mpaka Ijumaa. Yale ni ibada zile zile za rohoni ambazo Adamu alikuwa akifanya nyakati zile. Tunapewa maelekezo. Anaweza akakwambia acha dhambi, manake acha. Akikwambia kaombe, omba. Akisema toa, toa. Akisema samehe, samehe. Akisema fanya hivi, fanya. Usiwe na moyo mgumu. Ile ni ibada yako. Ni ibada yako ile. Ibada baada ya kumaliza hapa, ukiondoka hapa ukienda nyumbani, kuna ibada ya wewe na Mungu wako ambayo hiyo ukikaa katika utulivu itakuwa inaendelea. Na ndio maana utakuta mtu anasema nilikuwa nimekaa tu nimetafakari, nikasikia sauti inaniambia 1 2 3. Kwa nini nimeongea? Maana yake uko katika hali ya ibada. Mungu analeta maagizo yake. Sijui kama naeleweka. Hey. Kwa hiyo unapokuwa nyumbani uwe popote pale, hakikisha roho yako iko katika mkesha wa kukesha na Bwana. Hata anapokuambia kwamba kesheni mkiomba, kwa kuwa hamjui siku wala saa ya kuja Mwana wa Adamu, sio kukesha tu kuja kulala kanisani. Kesha ndani ya moyo wako, kesha ndani ukiomba, kesha ndani ukitafakari mambo ya Mungu, kesha ndani ukiangalia kwamba Yesu, je, akija leo nitaenda au itakuwaje kuwaje? Yaani ile hali tu ile tayari ni ibada tu. Amen. Mungu awabariki. Hapa tuangalie kitabu cha Isaya. Naomba tuangalie kitabu cha Isaya. Isaya 28. Isaya 28 na mstari wa 16. Anasema, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminiye hata Hatafanya haraka. Unaona mpaka huku kwa Isaya bado anaendelea kusisitiza juu ya hili jiwe. Kwa hiyo lazima ujue hili jiwe ni jiwe la tofauti. Nimekwambia jiwe ni Yesu mwenyewe, sio kitu kingine. Kwa hiyo hili jiwe limewekwa kwa ajili yako wewe. Hili jiwe limewekwa kwa ajili yangu mimi. Ninapopita mahali pagumu, jiwe lipo limesimama linanisubiri mimi nifanyeje? Nijieleze. Ninapoumwa hili jiwe limesimama imara kwa ajili linisikilize mimi nasema nini. Kwa sababu kama mtu umeshaokolewa, ujue hapo ulipo huna msaada mwingine zaidi ya hili jiwe. Huna msaada mwingine zaidi ya Yesu. Hata kama labda mfano unaumwa alafu ukasema ngoja niende hospitali, hili jiwe lenyewe linaenda kusimama, linatangulia mbele, linaenda kusimama pale utakapofikia wewe. Kama hili jiwe halitatangulia lenyewe kwenda kusimama pale, ujue shetani atawapitia watu wake. Akishawapitia watu wake kule, wanaenda kuweka sumu. Yaani badala ya kunywa dawa uponi, shetani anawatumia watu wake, wanaweka kuweka kitu kingine, utakuta yule mtu yamkini kama amekusudiwa kufa, watauawa tu, hata kama alikuwa wakupona. Lakini hili jiwe kwa watu wake, kwa watu wake ambao ni mawe madogo madogo, hata kama kwa lolote unalolifanya lenyewe linakutangulia mbele. Na ndio maana lilishasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ina maana inaposema njooni, lenyewe liko mbele. Kwa hiyo kwa lolote unalolifanya, jua kwamba jiwe limeshatangulia, liko mbele yako. Hauendi wewe kama wewe. Lolote unalolifanya ujue kwamba mimi nipo ndani ya lile jiwe. Hili jiwe halijawahi kushindwa neno lolote. Hata kama unaona kuna ugumu, lakini ujue jiwe liko pale pale, ambalo liko hai, ambalo ndio utajiri, ambalo ndio kila kitu. Lenyewe linakusubiri wewe ufungue kinywa, utake kile unachokitaka. Sasa yale tuliyo nayo tutakwenda kuyaona siku ya Jumatatu. Tunalifuata jiwe, si ndio? Kuanzia Jumatatu tuna kazi ya kulifuata jiwe, kwamba ewe jiwe, sisi kama wana mawe madogo madogo tumeishia hapa, lakini tunakutaka sasa wewe jiwe kuu ujidhihirishe katika haya, ili tuweze kwenda sawasawa na makusudi yako au mapenzi yako yapate kutimizwa. Haiwezekani Mungu amekusudia kulitoa jiwe kule kwenye maporomoko, alafu haya majiwe mawe madogo madogo haya yanazuia kwamba Mungu asinyoshe mkono kwamba kulitoa lile jiwe ambalo ana makusudi nalo, kwa sababu hata sisi tulikuwa kule kule, lakini lilitoka jiwe kuu lililo hai likaja likatutoa kule ikatuweka huko. Kwa hiyo sisi tukapata neema na mwanga. Kwa hiyo kuna jiwe ambalo Mungu amelikusudia kuliokoa. Ndio maana tunakuja kuingia kwenye maombi kwa ajili ya hilo jiwe. Hatuombi kwamba sijui kwa ajili ya nini. Kuna jiwe dogo dogo liko kule, liko porini kule. Nalo hilo jiwe tunaambiwa linataka kuondoka duniani. Kwa hiyo Mungu kwa sababu sio mwanadamu wala hana roho kama ya wanadamu wala sio, yani hana moyo kama wa mwanadamu, anawapenda wote, hata kama ni mwenye dhambi, anataka tume msaada, akalitoa lile jiwe liweze kutoka kule kwenye maporomoko na lenyewe lije lisalimike liwe kama mimi na wewe. Lakini sasa katika hiyo safari kuna yale mazuio yako hapa. Ndio hapo sasa tunahitaji tutoke, tulifuate ili jiwe kuu, ili jiwe kuu liende lenyewe kule. Mnaambiwa Kornelio na nani? Na Petro, sio? Ehe. Sasa huyu Petro ameshika nini? Ameshika nuru kwa ajili ya kwenda kumulika pale, ili yule Kornelio ambaye yuko huko chini huko aone mwanga, ajue kumbe huku kuna mwanga wa namna hii, kwa sababu ile ni nuru ya Yesu, ni ya ajabu. Akishaangalia lazima atashtuka, maana yake ufahamu utamjia, si ndio? Kwamba huku niliko kumbe niko gizani, nimepotea. Kwa hiyo kinachotakiwa nitolewe huku nije huku. Sasa haya mawe haya yanayozuia haya.
Kwa hiyo tunainuka kwenda kule sasa kulifuata lile jiwe kuu, yamkini litupe maelekezo au lenyewe liende likamulike pale mwanga, ili ule mwanga ukamulike pale lile jiwe lililo ambalo liko kipofu litolewe kule. Siku alivyokusudia Mungu ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo Kornelio tangu amesimama, nani? Petro tangu amesimama na nuru yake, anasubiri njia haionekani kwa sababu ya haya. Kwa hiyo mimi na wewe tunaposimama vitani, lazima haya yataondoka tu, kwa sababu shetani siku zote ni wa kushindwa, hajawahi kushinda hata siku moja. Yeye ni wa kushindwa tu siku zote. Usiogope kwenye maisha yako kasema kwa sababu labda ya hiki na hiki na hiki ndio kitanifanya mimi niende kuzimu. Ni wewe mwenyewe hujalifuata hili jiwe lililo hai, ukasikia linakwambia nini. Ukilifuata lazima litakupa majibu, litakuonyesha njia. Lenyewe linafanya njia pasipokuwa na njia. Hata ninyi mnayefanya biashara, ninyi mko juu ya yote. Vile vimawe vidogo vidogo vile tusiwasumbue. Mnasema mimi nina jiwe lililo kuu. Mkifika mahali pale mnatamalaki, kila kitu utashangaa kinaenda vizuri. Yesu ana nguvu. Yesu ana nguvu. Yesu ana nguvu. Nampenda kwa sababu yupo hata sasa. Ingekuwa Yesu yuko na wanadamu tungesema hii sasa itakuwaje? Lakini tunamshukuru kwa sababu Yesu yuko kila mahali. Hakuna mahali ambapo Yesu hayupo. Hayuko kwenye dhambi tu, ila kwenye dhambi Yesu hayupo. Yuko pande zote za utakatifu. Naomba tumalizie. Naomba tuangalie kitabu tena cha Warumi. Tuangalie kitabu cha Warumi 9. 9:33. Nenda kumaliza. Anasema kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo, na mwamba uangushao, na kila aaminiye hata tayarika. Kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila aaminiye hata tayarika. Hili ni Mungu mwenyewe aliyokuwa anajitangaza kwa habari ya Yesu kwamba linaweka jiwe ambalo hili jiwe ni jiwe ambalo linaangusha, ni jiwe ambalo wengi wanajikwaa, ni jiwe ambalo ukilipata hili jiwe hutatayarika, ni jiwe ambalo ukilipata hili unaweza kulitumia katika mambo yako kama fimbo au kama rungu la kuangushia au kwa ajili ya mambo fulani ambayo yanakuwa yako katika maisha yako. Lakini Bwana ameliweka hili jiwe, sio ameliweka tu ili mradi ameliweka, yaani kwamba mimi na wewe tulitumie katika mazingira tunayoyaishi. Kama ninavyokuambia kuna vita. Sasa hili jiwe ndio fimbo ya kupigia au ndio silaha ya kupigania katika hiyo vita. Au kichochote kile unachokiona kwenye maisha yako. Siwezi kusimulia ya kwangu kwa sababu niliyo nayo mimi ni ya kwangu mimi, na mimi nalitumia hili jiwe, lakini kwako wewe na wewe kwa namna yako, kwa vile ulivyo, hili jiwe limewekwa kama ilivyoandikwa, limewekwa kwa ajili yako. Ni jiwe ambalo unalitumia kama kuangushia ngome, kama kufanyia chochote unachokihitaji, lakini jua kwamba hili jiwe limewekwa na Mungu kwa ajili yetu. Ni Yesu mwenyewe. Je, una uwezo wa kulitumia? Unahitaji nguvu, sio jiwe jepesi. Sio jiwe tu naokota tu kama hivi, linahitaji uwe na nguvu ya kiroho.
Unapolitumia unaliinua kwa nguvu ya imani, alafu kisha baadaye unaanza kulipeleka kama silaha. Ndipo utakapoona vitu vinavyoanguka vinaanguka tu vyenyewe. Kwanza tu vyenyewe vikifungua macho, vikikuangalia hivi, vinaanza kukimbia hata kabla wewe hujaanza kulitumia lile jina au hilo jiwe, tuseme tu jiwe. Amen. Lina uwezo, lina mamlaka, lina nguvu, lina utajiri, limejaa vyote. Lakini Bwana anapenda sana kama watu kutuinua na kutubariki. Tatizo la mimi mwanadamu, Mungu akisha nibariki napunguza mwendo wa maombi. Mungu akisha nibariki napunguza mwendo wa kumwabudu. Mungu akisha nibariki napunguza vitu fulani. Ndio maana naona tu nibaki hivi hivi sasa, ili niwage nasema Bwana, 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 Bwana. Unapomwita yeye ndo anafurahi, mwanangu, Mungu unanijua. Amen. Lakini usipunguze mwendo, bali simama kiume. Mungu anapokuinua usirudi nyuma, bali songaga mbele, ukijua kwamba mimi sikuwa hivi. Sikuwa hivi nilivyo. Nilikuwa nakula michicha ya chooni, lakini leo nakula hata nyama ya ng'ombe nakula. Kwa hiyo nahitaji kusonga mbele, si ndio hivyo? Au kwa sababu nakula nyama sasa nasema na wewe jiwe kaa pembeni, wakati yenyewe ndio limekuinua. Mungu hawezi kukubadilisha haraka, ila Mungu hata kama nisiposema, Mungu anauona moyo, anajua maisha ya mtu kuanzia hapa mpaka kule. Kwa hiyo anajua hapa, huyu nikimweka hivi atakuwa hivi, si ndio? Hata kama nisipolisema. Ila sasa wewe yamkini utasema, yaani mimi Mungu akija kunibariki nitafanya hivi akili, lakini Mungu sivyo anavyokuona. Kwa hiyo ni heri lipi? Akubariki urudi nyuma, au twende tuchechemee hivyo hivyo ili tukaufikia ule uzima wa milele? Bora nini? Daudi akasema nisiwe maskini sana hata nikaiba, si ndio? Lakini unipe maji ya kunywa. Sasa maji yale ya kunywa hakupi kama maji kidogo, atakupa sawasawa na kipimo cha imani yako na vile ulivyo, kwamba huyu hapa nikimpa haya maji haya ana uwezo wa kustahimili, si ndio? Ana uwezo wa kustahimili, lakini nikimpa hiki kidogo hiki au nikimpa kikubwa sana, anaweza akaifanyaje? Akanikimbia. Sasa Mungu hataki hata mmoja apotee, na alishasema kwamba hakutaka hata mmoja apotee. Tunapotea kwa sababu ya kutokujua au usijui, yani sijui tupoje, lakini usiogope, bali simama kiume, mwamini Bwana Mungu wako. Yesu anakupenda. Jiwe tu la pembeni limekuja kwa ajili yako, jivunie hilo. Tubebe msalaba kila siku, tumfuate, tutashinda. Amen. Naomba tusimame. Karibu mzee wa kanisa, uendelee.
Bwana asifiwe. Tumeshaambiwa tayari kumfanya Yesu kuwa ndio jiwe. Bila yeye hatuwezi kufanya kitu chochote. Amina. Kwa akili zetu haiwezekani. Kwa tuna wajibu wa kumfuata yeye, wa kufuata maagizo yake yote. Tunakwenda kumwabudu Bwana. Naomba ujiachie. Mruhusu Yesu yeye awe jiwe, abomoe kila kitu ambacho kimesimama. Bwana asifiwe. Kila kitu ambacho unaona kimezuia, anaweza kukitoa. Amina. Anaweza kukitoa. Twaja mbele zako Bwana wa mabwana, twaja mbele zako ewe Bwana wa mabwana, twaja, twaja mbele zako imba Bwana wa mabwana, twaja mbele zako ewe Bwana wa mabwana, twaja mbele zako Bwana wa mabwana, twaja mbele zako ewe Bwana wa mabwana, twaja, twaja mbele Bwana wa mabwana, twaja mbele zako ewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Imba wastahili, wastahili wewe Bwana Yesu, wastahili wewe Bwana, haleluya, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Fungua kinywa chako mshukuru Mungu kwa neno lako kwa jina la Yesu. Unastahili Mungu kwa matendo yako makuu.
Asante Baba Mtakatifu na kushukuru kwa wakati ambao Bwana tazama tuko mbele zako
Unastahili Yesu Kristo uliye hai. Unastahili Bwana kuliko vitu vyote. Umenena nasi Bwana, umesema wewe ni jiwe, jiwe kuu la pembeni uliokataa waashi wewe umelifanya.
kwa sababu wewe ndiwe msaada wetu kimbilio letu Bwana.
Tunakuinua Mungu wa matendo makuu.
Tuko mbele zako kwa wakati huu na majira ya Baba Mtakatifu.
Tuko Bwana tena kwenye madhabahu. Tuko kwenye madhabahu yako Bwana kwa mara nyingine.
Wewe ndiwe jiwe kuu letu Baba Mtakatifu.
Yesu, ni wewe tu unastahili Bwana.
Tunakuomba Bwana, kila jiwe ambalo Mungu lililo kinyume na wewe Yesu Mwokozi, majira haya
Hakuna mwingine ambaye anastahili kuinuliwa zaidi yako. Tunakuabudu Bwana wewe hai. Tunakuabudu Mungu wa matendo makuu. Tunakuabudu kwa ukuu na uweza wako. Yesu, tunakuinua Bwana.
kwa neno lako Baba Mtakatifu na
Tunakuinua kwa ukuu wako, kwa neno lako umeleta mwenyewe.
ni nani Baba Mtakatifu Bwana, tuko mbele zako ribosaka tunainua mioyo yetu kwako Yesu Mwokozi, kwa sababu Bwana hakuna mwingine kama wewe Baba.
Umenena nasi kwamba wewe ndio jiwe kuwa walikataa waasi limekuwa jiwe la pembeni. Lina uwezo wa kubomoa kila kitu Bwana, lina uwezo wa kushusha kila kilichosimama. Yesu, una uwezo wa kubomoa hata kila kitu.
Tuko mbele zako Baba Mtakatifu, tunakuhitaji Yesu Mwokozi Bwana.
Tunakuinua Bwana kwa uwezo wako.
Twende ukalishike kanisa lako na watu wako Baba, na kupangua kila jiwe Baba lililo kinyume na ajenda, kila malango ya uchawi na mapepo na majini, kila kazi za uharibifu zikaachie maisha yetu Bwana, kila vita zikaachie maisha yetu Yesu.
Tunakuinua Bwana, tunakuinua Mungu wa matendo makuu, tunakuinua wewe uliye hai. Hakuna mwingine anayestahili kuinuliwa zaidi yako, ni wewe tu Bwana tunakuinua. Tunapinga Mungu wa matendo makuu, kila kitu kilichosimama kwa jina la Yesu tunakataa kwa uweza wako Bwana, tunapinga kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yesu Mwokozi wangu asekere. Ni nani kama wewe Baba Mtakatifu Bwana?
Chochote kilichosimama Bwana kinazuia kukupenda pendo letu, tunakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Unayewezekana Baba Baba Baba
Tunapinga kwa uwezo wako Bwana, tunakataa kwa uwezo wako Bwana, tunaalika nguvu na uwezo wako, tunaalika nguvu na uwezo wako.
Ni wewe Baba Mtakatifu Bwana, ni wewe uliye msaada wetu, ni wewe Baba Mtakatifu, lako Yesu Mwokozi.
Yesu, simama mwenyewe Bwana, simama jemedari wa vita, simama mwamba wa uzima.
Umesema wewe ni jiwe kuu lililo hai. Bwana, likaangushe kaboseka, likaangushe kila bahari, likabomoe kila maukuta, likaangushe kila mazuio, likaangushe kila zuio, likaangushe rakasakaraba rakasakalibakere kwa jina lako Yesu Mwokozi, kila mapepo na bosakaribo arakasakaria baba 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 baba, kwa jina lako Yesu Mwokozi, ikosekaleka kila mipango ya uchawi iliyosimama na mazuio utikasika kwe watumishi wako Yesu Mwokozi, tunapangua, tunakanyaga na kukataa, tunakataa kwa jina la Yesu.
Wewe ndio jiwe tunalotegemea, wewe ndio jiwe tunalotegemea, wewe ndio jiwe. Vunja, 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 vunja kilichosimama, kinachozuia kwenda kuinuliwa, vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunapinga kwa uwezo wako Bwana. Kila mapepo yaliyosimama kuzuia kwenye majiwe tunakataa kwa mamlaka yako Bwana, tunapinga kwa uwezo wa damu ya Yesu. Wewe ndiye jiwe Bwana, wewe ndiye jiwe na uwezo kubomoa chochote kilichosimama kinazuia, tunakataa kwa jina la Yesu, tunabomoa kwa uwezo wa damu ya Yesu, tunapinga kwa mamlaka zako Bwana, tunapindua kila kinachosimama, kila kilichosimama tunakataa kwa uwezo wa damu yako Yesu, tunapinga kwa uwezo wa damu yako, tunakataa kwa uwezo wako Bwana Yesu.
Ewe jiwe lililo kuu, kapangue na mazuio yote yaliyosimama kwenye masaka zako.
Ukasimame mwenyewe, ukasimame mwenyewe Bwana, ukamwokoe kama unavyotaka wewe, ukamwokoe kama unavyotaka wewe.
Bwana, nenda kwa Petro, Bwana katembee na Petro, Bwana kwa baba baba baba
Yesu, nakuita Bwana, wewe
kwa Ee Bwana onekana, ee Bwana onekana, ee Yesu onekana.
Kwa uwezo wako. Yesu, simama Bwana, onekana kwa uwezo wako, onekana kwa nguvu zako Bwana, onekana kwa matendo yako makuu.
Mawe yote yakaanguke, mawe ya uchawi yakaanguke, mawe ya mazuio yakaanguke, mawe ya kila aina yakaanguke, mawe ya laana yakaanguke, mawe ya magonjwa yakaanguke, mawe ya kufunga yakaanguke, mawe ya mazuio yakaanguke kwa jina la Yesu aliye hai.
Tunakutumainia Bwana, tunakutumainia Bwana, kila kitu kilichosimama kwa umetoka kutana nao kwa uwezo wa damu yako Yesu. Nakuita Bwana, nakuita Bwana, nakuita Bwana wa hai.
Yesu Mwokozi jemedari, wewe umeshinda tupate kushinda.
Yesu, simama mwenyewe Bwana, umeshinda na kushinda kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako yenye uwezo, kwa damu yako yenye nguvu, kwa damu yako yenye ukuu, kwa damu yako yenye uwezo.
Wewe ni jiwe kula kabose rakoseka riba korobosaka raikoseka riba korobosaka ibarika kakakakakaka
Yesu Kristo, simama Bwana. Yesu, onekana kwa uwezo wako.
Yesu Mwokozi nikazika.
Nakuita Bwana, nakuita kwa nguvu zako. Onekana Mungu wa uzima, onekana Mungu wa matendo makuu, onekana kwa uwezo wako Bwana. Kila kilichosimama tunaangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Una nguvu na uwezo Bwana. Yes.
Bwana asifiwe. Samahani, kuna kitu nimekumbushwa, nimeona bora nikiseme kuliko nikiache. Hapa tulikuwa tunasema kwamba Petro hayupo, si ndio? Mnajua Petro ni nani? Petro hayupo, ameenda kwa ajili ya habari ya Kornelio, si ndio? Eh? Wengi mnafahamu maana yake nini. Sitaweza kufafanua, lakini kuna neno ambalo tunahitaji kulisoma. Hili neno tunalisoma kwamba kama nilivyokuwa nasema kwamba kuna jiwe liko mahali fulani, na mahali pale Petro anahitaji kupeleka ujumbe ili lile jiwe au Kornelio apate kusikia. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kutokana na mlango umekuwa ni mgumu. Kwa hiyo maongozo ambayo yamekuja, tunataka tufanye hivi kwamba hapa imeandikwa hivi, kitabu cha Mathayo 18:18. Kitabu cha Mathayo 18:18.
Biblia inasema,
18:18.
amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Amen. Sasa hapa tunachukua mamlaka kwa ajili ya hili neno, tukibeba hili neno la mstari wa kwanza, lolote mtakalofunga. Tunafunga mazuio yanayozuia, yanayosababisha kwamba Petro asipeleke ujumbe kwa Kornelio. Kwa hiyo sasa tunafunga kwamba Kornelio asichukuliwe na mapepo kutembezwa kule na kule eti kwa sababu ujumbe wa Bwana usimfikie. Tujue kwamba dunia na vyote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo sasa hizi roho zinazofanya kinyume hiki kwamba ujumbe usimfikie Kornelio, tunataka tusifunge kwa neno hilo, kwamba lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Wewe ukifunga, Bwana atafunga mbinguni, si ndio?
Amina.
Wewe ukifunga, Bwana naye atafunga wapi? Mbinguni. Na mstari wa pili, baada ya kumaliza kufunga, tutakuja kusoma ambapo anasema lolote mtakalofanyaje fungua duniani na mbinguni limefanyaje? Limefunguliwa. Kwa hiyo saizi tunaingia kwenye kufunga, kwamba mazuio yaliyosimama kwa Petro ili asipeleke ujumbe kwa Kornelio, tufunge.
Amina.
Hata kama nakosea, Kornelio hivyo hivyo.
Amina.
Amen.
Amen.
Haya, tuinue mikono yetu kwa Bwana, tumuombe Bwana, manake moja kwa moja mpaka mbinguni, kwamba Mungu afanyaje? Afunge. Tuombe. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo limeandikwa